MCL Extra.
Hello, ni mara nyingine tena tunakutana tena hapa kwenye studio zetu za MCL kwenye kipindi chetu cha kila Ijumaa cha MCL Extra. Na leo tena tumebahatika kupata mgeni mkubwa na mkubwa kweli kweli, ninaposema ni mgeni mkubwa, maana tuna mtu mmoja ambaye huwezi kuzungumzia historia ya muziki wa Tanzania bila kutaja jina lake. Na hapa leo niko na Uncle John Kitime. Sura sio ngeni nadhani. Uncle John Kitime, karibu.
Asante sana, asante sana, asante.
Yeah, karibu MCL. Umetuletea nini ndugu yangu?
La kwanza of course ya project yangu moja ambayo ilikuwa ndoto yangu miaka mingi ya bendi yangu mpya inaitwa JFK Band. Ni wazo ambao ndoto niliyokuwa nayo siku nyingi, sema wazo ndoto, lakini hatimaye imekuwa kweli.
Okay.
Fanya recording ya nyimbo tatu, tuko kwenye mazoezi mazuri makali. Tegemea mwezi huu Disemba bendi itaanza kuonekana kwa umma.
Hiyo bendi ni wewe peke yako au una watu wengine ambao labda wa zamani kidogo na mchanganyiko wa vijana wa sasa hivi mmekuja pamoja kutengeneza kitu?
Bendi mimi niko na wenzangu. Sikuwa na wakati tunakusanya wenzangu, sikuwa nafikiria huyu wa zamani huyu wa sasa, hapana. Nilikuwa nakusanya tu wanamuziki wenzangu ambao niona tutaweza kufanya pamoja kazi nzuri. Kwa hiyo waliopo karibuni kila mmoja na experience ya zaidi ya miaka 10 katika muziki wa bendi.
Okay.
Kwa hiyo sijui utawahitaji wa zamani wa siku hizi.
Okay, miaka 10 inaweza ikawa ni muda mrefu lakini pia ni muda mfupi vile vile.
Yeah.
Yeah. Sasa hii bendi iko base yake iko wapi?
Niko Dar es Salaam. Kwa saizi tunafanya mazoezi nyumbani kwangu Ubungo. Na ndivyo hivyo kwa saizi tuko hivyo, hatuna kwa sababu hatujaanza kutoka public, kwa hiyo hatuwezi kusema tunaanza, lakini tutakapotoka public of course tutajitangaza sana kwamba tuko wapi, tunaanza wapi kazi, tuko nafanya kazi wapi, lakini kwa sababu lazima ni bendi ya aina hiyo ya kupiga mziki kwa ajili ya watu kudance.
Okay.
Yeah.
Je, gharama ya kuanzisha bendi ni kubwa kiasi hicho? Maana hatuzioni, sio kila mtu anaweza kuanzisha bendi.
It's true. Bendi nzuri ina gharama kubwa sana. Kwa hiyo hata ninavyoanzisha yangu bado naanzisha nikijua kabisa kwamba naanza kwa kutokufikiria ule ukubwa, kwa kutokutimiza ule ukubwa wa ndoto yangu. Kwa sababu hiyo ndio maana bendi nyingi sana huwa hazifikii malengo na pengine zinakuwa unaona yani zinakuwa hafifu na nini, kwa sababu kuanzisha bendi ya kweli ambayo unataka unasema sasa nitakuanzisha bendi iweze kuwa kubwa ieleweke kimataifa, kidogo ni gharama kubwa. Ni gharama kubwa.
Ni gharama, okay.
Kwa hiyo nilichoanzisha ni kidogo size yangu kadiri ya uwezo wangu, alafu nategemea kukua kidogo kadiri ya matokeo ya kazi tutakayoanza kufanya baada ya hapo.
Na ni kwamba tunaweza tukasema kwa udogo huo, je, mko tayari kuogelea na mapapa?
Wala sina wasiwasi kwa udogo huo, kwa sababu udogo wa kikundi bado mpaka sasa hauja compromise bado mziki, aina ya mziki ambao kichwani mwangu umo kwa kuweza kupiga. Na aina ya mziki naopiga naona ni zaidi narudi tu kwenye elimu ambayo nimepata kutokana na bendi nyingi ambazo nimepiga katika maisha yangu.
Sawa sawa.
Elimu niliyopata huko, kwa hiyo hiyo ndio elimu ndio nimeleta pale. Sanaa zangu najaribu kutoa yale yaliyomo kichwani mwangu, tufanye hiki, tufanye hiki, tulikuwa huku tulifanikiwa kwa hiki, tuliharibikiwa kwa hiki, kwa hiyo najaribu kuweka yale mambo yote pamoja.
Kwa ujumla ni kama unajaribu kurekebisha ya kule nyuma, yote marekebisho yake yanakuja humu kwenye JFK.
Yanakuja hapa.
Sawa. Sasa unapozungumzia hapo, umezungumzia kwamba inazungumzia huko kwengine ulikopitia nyuma huko kidogo, bendi ulizozipigia.
Ndio.
Kwa in a nutshell kidogo, wewe kama mwanamuziki wa siku nyingi, siwezi kusema maana kuna mtu nilimuita mwanamuziki mkongwe akasema bwana mimi sio mkongwe bwana.
Yeah. Hata mimi sioni kama bado mkongwe.
Aha, akasema mimi sio mkongwe bwana. Sasa hivi tuelezee, mtu akisikia jina John Kitime, John Kitime alianzia wapi hizi harakati zake za muziki?
I say hiyo hata mimi mwenyewe, hata John Kitime mwenyewe huwa anajiuliza, kwa sababu siwezi kusema mahala ambapo nilianza.
Kwa sababu mimi nilikuwa na bahati ya kwamba nilizaliwa babangu akiwa anapiga vyombo vingi tu. Babangu alikuwa anapiga mziki toka shule, shule yao ilikuwa nzuri. Nina picha akiwa darasa, akiwa na miaka 10, wakiwa na bendi ya shule yao mwaka 44. Kwa hiyo yeye toka shuleni alikuwa anapiga clarinet, alikuwa anapiga banjo. Kwa hiyo nimezaliwa mimi nikuta gita liko nyumbani, baba analipiga.
Liko nyumbani.
Nimezaliwa nakuta baba na mama wakifurahi, wanaweka santuri, wanacheza wenyewe au tunaimba wote kama familia au kwa hiyo ni kitu fulani ambacho siwezi kusema kuanzia hapa ndio nilimuona fulani kaanza kuimba, hapana, iko tu ndani humo.
Okay.
Yeah.
Okay, ilianza siku nyingi.
Ilianza siku nyingi, yes.
Okay, tukiachana jinsi ilivyoanza kwenye bendi, wewe kuingia rasmi kwenye kupiga kwenye bendi ilikuwa ni wapi?
Naweza kusema kwamba nilianza pia kwenye kama bendi mwaka 68 shuleni sekondari.
68.
Mwaka 68 kwa sababu
Yes. 50 years ago. Yeah. 50 years ago. Okay.
50 years ago
Unasikia hiyo? 50 years ago. This man alianza kupiga mziki miaka 50 iliyopita kwenye band.
kwenye group, lakini kupiga kama mziki au kupanda kwenye stage mara ya kwanza nakumbuka ni mwaka 65.
Okay. 65.
Ndio nilipo mbele za watu wananiangalia naanza kuimba, lakini kama group mwaka 68.
68. Wow. And then hapo mlikuwa, alafu ukatoka wapi?
Tulikuwa shuleni.
Shuleni, okay.
Zamani ilikuwa shule za zamani zilikuwa tofauti. Sasa ilikuwa mchana ule watu wenye hobbies za aina mbalimbali na gawanyika, wengine sijui wanapenda chess, kulikuwa na chess club, geography club, sijui nini, na sisi tuko kwenye mziki. Kwa hiyo shule ilikuwa inatuprovide tape recorder na nini, tulikuwa na magita kama hivyo, nilikuwa sababu baba alikuwa na gita na wenzangu wakawa na magita. Kwa hiyo tukaanza kupiga piga mziki pale shule, ndio hobi yetu.
Mziki.
Na kwa hiyo siku kuna shughuli za shule, basi mnakwenda pale mnaburudisha.
Mnaburudisha. Sawa sawa. Sawa sawa. Na hapo kwenye mziki wa kibiashara ukaanza bendi gani ulianza nayo?
Aya, kwa sababu nimeenda niseme mziki wa kibiashara kwenye mwaka 75 tulitengeneza bendi yetu. Mimi ni mwenyeji wa Iringa, kwa hiyo tulikuwa na bendi yetu pale Iringa.
Okay.
Ilikuwa inaitwa, tulianza kwanza kwa kujikusanya tu, kulikuwa na vyombo vya Tanuf League. Zamani kulikuwa Tanuf League walikuwa na bendi karibuni kila wilaya. Walielewa mapema sana kwamba muziki unaweza unaita wana vijana pamoja, na pia unaweza kutoa information kama chama ujumbe.
Jumbe, okay, sawa.
Kwa hiyo walikuwa kila wilaya palikuwa na bendi ya Tanuf League.
Okay.
Kwa hiyo pia na Iringa palikuwa na bendi ya Tanuf League. Kwa hiyo vyombo vyake vilikuwa vinaweza kupatikana kwa kijana yoyote yule ambaye unaweza kupiga. Kwa hiyo sisi tukavichukua vile vyombo na wenzangu tukaanza kupiga, tukatengeneza bendi yetu. Sikumbuki kwa nini, lakini kuna mwenzetu mmoja akaanzisha jina akasema tujiite Chikwala Chikwala.
Okay.
Ninachojua tu ni kwamba wakati ule palikuwa na aina fulani ya kutunga majina, jina ya kurudia rudia kutokana na umaarufu wa bendi kama Lipua Lipua, Bela Bela.
Orchestra.
Kwa hiyo na ule jamaa akaja na Chikwala Chikwala.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tukajiita Chikwala Chikwala, tukapiga, lakini baadaye alikuja jamaa fulani walikuwa na Waholanzi, walikuwa na mradi wa ilikuwa kupitisha maji kwenye mianzi kwa vijijini huko, akasema labda ni appropriate technology, sababu ilikuwa tatizo wakati wa hali ya uchumi, mabomba ya chuma yalikuwa shida.
Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo wakafikiria kwamba kwa sababu kuna sehemu kuna mianzi kule Iringa, kuna maarufu wa mianzi, watengeneze ile mianzi, wao ndio wanapitisha mabomba kwenye kutoka, yani isaidie kupitisha mabomba kutoka sehemu maji.
Mianzi, okay. Maji.
Na sasa hao wakatengeneza sinema moja ilikuwa semi documentary, ilikuwa inaitwa Wimbo wa Mwanzi. Na katika ile nasema nusu documentary kwa sababu mimi nili act kwenye ile filamu kama kijana mmoja nilikuwa naitwa Juma ambaye nabisha nasema hii mnayofanya hii haitafanikiwa.
Haiwezekani, haiwezekani.
Lakini wakati huo ikawa ina maelezo mengi, walifanyaje, teknolojia ilikuwa inafanyaje na nini. Kwa hiyo ilikuwa documentary ya namna hiyo. Sasa ikalazimika kutengeneza muziki kwa ajili ya documentary ile. Na kwa sababu tulikuwa Iringa, tukatunga nyimbo zetu kule Iringa, tukaja Dar es Salaam kuja kurekodi.
Sawa sawa.
Hapa ilikuwa na studio moja tu ya Tanzania Film Company.
RTD.
No, TFC, Tanzania Film Company ambayo iko kule Mikocheni.
TFC.
Kulikuwa unaitwa Sign Club.
Sign Club.
Sasa ilikuja kuitwa Sign Club baadaye, lakini pale ilikuwa Tanzania Film Company, walikuwa na studios na ndio tukarekodi. Wakati wa kuja kurekodi pale, tulikuja wanne kutoka Iringa. Kwa hiyo tumefika pale kutafuta wanamuziki wa kukutana na Asosa, Chimanga Asosa na wenzie wanarekodi pale. Kwa hiyo tukaomba wale tu nyimbo zetu zile tupige pamoja afu turekodi. Kwa hiyo ule muziki ukaenda ukawa ndio kama muziki wa ile filamu.
Sasa
Soundtrack, sound. Okay.
soundtrack siku hizo. Kwa hiyo Asosa akaniambia kwamba bwana, sisi tuna hii group uliyoikuta, tuliwakuta wao studio wanarekodi wimbo wa tangazo la hizi pedi za kina mama kwa wimbo wa tangazo.
Okay.
Kwa hiyo wakatuambia bwana, sisi ni bendi, tuko Mabibo, tunataka kutayarisha bendi. Kwa hiyo kama mko interested karibu. Basi tukaja Mabibo tukaona vyombo vyao. Kwa mimi na rafiki yangu mmoja alikuwa marehemu sasa William Maselenge, ndio tukakubali ku Mambo Bado. Kwa hiyo tukaingia orchestra Mambo Bado, ndio kama bendi yangu ya kwanza ya sura ya kitaifa.
Ya kitaifa na kikazi zaidi, maana huko nyuma ilikuwa kama ni hobby, okay.
Na kikazi zaidi ya honestly, ilikuwa kama ni hobby. Nilikuwa mwalimu, kwa hiyo nilikuwa nafanya bendi yote, vyombo vinakaa kwangu, watu wanakuja kula ugali kwangu nini.
Okay.
Lakini kuja hapo sasa ndo hata nyumbani kaeleza wazazi, nikaita kikao, baba mama, bana mwenzenu sasa nataka kufanya muziki kama kazi.
Kazi.
Nimepata kazi huko Dar es Salaam ya muziki. Basi nakumbuka baba akasema, usije sasa hapa unakuja kutuomba ugali. Kama unasema hiyo kazi iwe kazi kweli. Na namshukuru Mungu niliondoka pale na sijawahi kurudi kumuomba ugali baba.
Okay.
Kwa hiyo Orchestra Mambo Bado ikawa kama ndio group ya kwanza ya sasa kama ulivyosema sasa sijui niite au tuseme yani ndio maisha.
Okay. Ndio maisha, unaanza maisha ya kimziki rasmi pale.
Yani unaenda kupiga muziki, ndio chakula chako, malazi, kila kitu kinatokana na muziki.
Mziki. Wakati miaka ya 90 uliwahi kupiga The Kilimanjaro?
Kilimanjaro kuja baadaye sana.
Ilikuja baadaye, okay.
Sana. Kilimanjaro nimejiunga 99, 99.
99, okay. Experience ilikuwaje kufanya kazi na watu wa kina Waziri na
Yeah, of course wao, hiyo ni experience nyingine kubwa sana kwa sababu walikuwa ni watu ambao walikuwa na experience kubwa ya muziki. Muziki aina tofauti na kupiga, kwa sababu nilipotoka Orchestra Mambo Bado nikajiunga kidogo na Makasi. Alafu baada ya kujiunga na Makasi tulikuwa na kibendi chetu kidogo kinaitwa TX Leleka, tulikuwa tunapiga New Africa pale Bandari Grill. Baada ya hapo tukaamua kukivunja, tukafanya party ya kuivunja. Alafu nikajiunga na Tancut Almas Orchestra na ilikuwa ni rumba. Baada ya Tancut nikaja Vijana Jazz. Baada ya hapo nikatengeneza bendi yangu ndogo Magoma Moto, ndipo nikajiunga na Njenje. Sasa Njenje walikuwa na muziki aina tofauti kabisa na huku nikopiga, na namna ya uendeshaji wao wa bendi ulikuwa tofauti, kwa sababu walikuwa wamejiorganize.
nje tofauti tofauti, sawa sawa, tofauti.
Bendi ilikuwa ni mali ya wanamuziki wenyewe.
Okay.
Ilikuwa ni mpaka sasa ni Kilimanjaro Band Company Limited. Kwa hiyo wale wanamuziki ndio shareholders wenye mradi, sio vyombo vya mtu.
Okay. Wenye mradi
Kama bado tulikuwa vyombo vya jamaa mmoja alikuwa mfundi radio na kaa huko Ukonga. Ukuja Tancut Almasi, vyombo vilikuwa kampuni ya vilikuwa vya wafanyakazi wa kampuni ya kiwanda cha Almasi. Vijana Jazz ilikuwa vyombo vya nini, vya umoja wa vijana.
moja ya vijana, okay.
Lakini sasa hapa ikawa vyombo vyenyewe. Kwa hiyo mnakaa mnafanya mikutano, mna discuss. Alafu muziki walikuwa yani level ya uwezo, upeo wa muziki ulikuwa mkubwa, kwa sababu kwanza walianza kwenye hotels, baadaye wakaanza kupiga muziki mchanganyiko, kuanza kutunga wenyewe, na kwa hiyo wakaja na brand yao ya muziki tofauti kabisa na iliyokuwa kwa nani.
Tofauti tofauti.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni darasa moja kubwa sana,
Na ni brand ambayo tunaweza tukasema imedumu kweli kweli.
imedumu sana.
Yeah, okay.
Imedumu peke yake, na wao ndio walikuwa ndio mabingwa hiyo brand yao, na wao ndio mpaka sasa. Yani kuna wengine wamejaribu kuichukua, lakini ukuta wameichukua bila kuelewa ile misingi, kwa hiyo wakaichukua siku mbili tatu tena wakaitosa.
Wakarudi kule kule. Okay, sasa tunavyozungumzia hapa tunazungumzia kwenye zama zinazobadilika.
Yes.
Wewe unajaribu kuji rebrand, tunaweza tukasema rebirth ya John, lakini ni kwamba ni mazingira yanayobadilika.
Sawa kabisa.
Biashara ya mziki ikoje kwa sasa hivi ukilinganisha na huko nyuma tulikotoka?
Iko tofauti sana, iko tofauti kubwa. Kubwa. Sasa hizo tofauti zingine zimesababishwa na teknolojia. Zingine zimesababishwa na wanamuziki wenyewe wengine kukwama kidogo kwenye, yani kutokwenda na wakati.
Na wakati. Okay.
Zingine zimesababishwa na mazingira ambayo yalikuwa nje, yani yalikuwa ni ya biashara nyingine, lakini ile biashara ikaanza kuwafanya wanamuziki wakaanza kuwa control na ile biashara nyingine.
Sawa sawa.
Wakafika mahala baada ya kuuza muziki wanauza biashara nyingine.
Okay.
Kwa hiyo nitakueleza vizuri.
Hapo hapo hapo. Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo kumekuwa na, kwa hiyo kama nilivyosema wakati Wakati najiunga na kuambia wazazi wangu naenda kujiunga na bendi, na kweli kama ninavyokuambia hatukuwa na kazi nyingine yoyote. Asubuhi Jumanne tunaamka, tunaenda kwenye mazoezi, tunafanya mpaka saa 10, Jumatano mazoezi, Alhamisi mazoezi, pengine Ijumaa dansi, Jumamosi dansi, Jumapili dansi, mnapiga. Hela yote ambayo nilikuwa nayo ilikuwa strict inatokana moja kwa moja na mziki.
Mziki.
Na kuwepo na wenzetu wengine wakawa wanaishi vizuri, wanajenga nyumba, wananunua vyombo vyao vya usafiri, kutokana na biashara ilivyokuwa wakati huo. Na ilikuwa wakati huo biashara inategemea gate collection. Tulikuwa hatuuzi cassette, hatuuzi CD, hatuuzi chochote, tunachouza ni mapato mlangoni.
Show. Show, show, show.
Kwa hiyo tulikuwa tunapiga hapa kama wakati kwa Dar es Salaam wakati huu tulizunguka. Nadhani kwa muziki umenifanya mimi hamna wilaya sehemu ambayo sijawahi kufika ni Pemba. Lakini katika nchi kila wilaya nimeshapiga muziki.
Okay. Miguu imekatiza katiza sehemu nyingi.
Kila wilaya imekatiza kupiga. Zingine najua kwamba nilifika, lakini ukinipeleka sijui, kwa sababu unafika jioni, mnapiga muziki, mnapanda basi asubuhi, mnaenda wilaya nyingine, hivyo hivyo.
Kwa hivyo tunapozungumzia sasa hivi mziki, muundo vijana wanaofanya ni tofauti. Wengi wameukimbia mziki wa live. Na ni kwamba mi najua mziki wa live ni fursa kwa kote kote. Hii ya affect nini, kivipi tasnia nzima kwa ujumla?
Ya, kama nilivyosema hapo kwamba muziki umebadilika kwa sababu na pia teknolojia, alafu na sababu kwa nini unapiga muziki. Unajua kuna kwa nini kuna muziki. Sasa wakati wa enzi zetu sisi tulikuwa tukianza muziki, hela, pesa haikuwa yani ndio issue.
Haikuwa kichocheo
Yani haufikiri kabisa kwamba sijui hela nini nini. Unaona, tulikuwa tofauti, tulikuwa tunajitahidi kupiga muziki ili tufurahishe wale watakaoingia.
utakao kuwepo.
Pengine ilikuwa ni makosa kwa upande huo kwamba tukifikiria kibiashara, lakini pia ilikuwa inatuwezesha kwamba tufanye kazi nzuri zaidi ili wanaoingia wafurahi. Saa hizi pesa ndio iko mbele. Kwa hiyo unakuta kila mwanamuziki kila anapofanya anafikiria mpunga utakuwaje.
Nafikiria mpunga
Sasa na kwa sababu kumeingia pia wafanyabiashara, na wafanyabiashara nao wanaiangalia pesa kwa mpunga, ambayo ndio dunia nzima ndio iko hivyo. Maana ndio maana duniani kuna sijui producers, mtu anakuwa na manager wake, au ni watu washughulike bali ya sanaa yako, wanashughulika bali ya sanaa yako itaingiza hela vipi.
kuiuza sanaa. Okay.
Kwa hiyo wao ndio bwana, saizi kinachouza hiki. Kwa hiyo unaenda hivi, video zinazouza zinatakiwa ziwe hivi.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi unaweza kukuta kama artist wa kweli unaanza kucompromise sanaa yako ili uuze.
Values, okay.
Kitu ambacho kwa wakati ule wa zamani hatukuwa tuna tatizo hilo, unaona. Kwa hiyo haya teknolojia saizi kama unavyosema kwamba watu wamekuwa wengi wana mtu unatoka nyumbani una maneno yako mawili matatu, lakini unaweza kuingia studio jioni imeshatoka wimbo, unaingia saizi kuna YouTube, kuna nini, kuna SoundCloud, kuna nini. Yaani kufikia nyumbani umetoka asubuhi, kufikia jioni nyimbo yako inasikika Uchina. Lakini wakati wetu haikuwa rahisi namna, na tena kwa wakati, kwa sababu tulikuwa group kama tulivyo saizi, ilikuwa sio rahisi kiasi. Unakuja na mawazo yako, unafika kwa wenzio, jamani, mimi na wimbo hebu imba. Maana ndio ilikuwa unaimba kwanza, wenzio wamekaa na kuzunguka.
Imba kwanza.
Oh, sijui naambia, wimbo gani unafanana na Rochereau? Wimbo gani unafanana na Dajazi? Wimbo gani? Kwa hiyo kwanza una tatizo la kuwa convince wale wenzio kwenye group.
Kwanza kabisa hiyo
Wakikubali ule wimbo ndo mnaanza kufanya mazoezi. Sasa kufanya mazoezi ni collection ya watu wako huko, mpiga bass, mpiga rhythm, mpiga solo, wapiga trumpet, wapiga saxophone, unaona.
mazoezi.
Kwa hiyo wote kwanza mnaanza, utaimba pale, waimbaji wenzio watakusaidia nini mpaka mtapata melody, anaitwa mpiga rhythm, bwana tusindikize, anapata gitaa, wanakaa wapiga magita wenzie, wafanye hivyo.
Okay. Aitafutie nani rhythm.
Kishamaliza mnakuja kujoin nyinyi wawili, mkiona imefurahisha ndio mnaita watu wa trumpet, saxophone, jazeni, au kama mna kinanda jazieni hapa. Okay, mwishoni ilikuwa kazi kubwa unaombea mpiga solo, kwa sababu zamani band ilikuwa inatengeneza muziki watu wacheze. Ndio ilikuwa yani mwisho, yani kikubwa.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio atakuitwa muziki wa dance, ilikuwa ina maana hiyo na it makes sense. Kwa hiyo kikubwa inakuja, haya bwana mpiga solo, tafuta kipande watu wacheze.
Watu wacheze, okay.
Kimalizika hiyo, kwa hiyo unakuta hii kwamba wimbo ni shughuli inaweza kuwa wiki, wiki mbili mpaka wote waje Wawe pamoja kwanza, wimbo mmoja uwe pamoja, alafu mkishakubaliana kwamba ndio watu wacheze. Kwa mfano nikupe mfano tu tulivyokuwa vijana jazz, mimi nilikuwa stage master. Stage master una kazi yako kwanza kupanga nyimbo zinaendaje, yani unaangalia mood ya watu, kwa hiyo sasa pigeni wimbo.
Leo tutapiga hii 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 kulingana na watu wao.
Huwezi kupiga, huwezi kusema leo.
Okay.
Yani wewe unaishi kwa muda, yani dakika ile.
Okay.
Mmefika pale kwenye crowd kwanza unaanza crowd, tunaanza na wimbo huu, alafu unaandika nyimbo kama tatu hivi.
Okay.
Unaangalia watu wanafanya nini, wamekuja kudance, wamepungua kudance, unaweka zile za kudance zaidi famous na nini. Kwa hiyo wewe kazi yako kubalance mpaka mwisho. Sasa pia kazi yako kubwa, wimbo mpya ukija, unatangaza jamani tuna wimbo mpya tunaupiga. Wewe kazi yako kukaa pembeni, unaanza kuangalia reaction ya watu wana react vipi.
Reaction ya wale watu.
Kwa hiyo ukipiga nyimbo mara moja, mara mbili, mara tatu, unaona watu wamedharau, basi mnarudi tena mazoezini bana, ule wimbo haufai.
Hauko sawa.
Kwa hiyo ndio maana nyimbo zingine unakuta zinaishi mpaka leo, lakini ukirudi ukiambia historia unaweza kukuta wimbo ule ulipigwa mara mbili mara tatu, kakataa, ukarudi tena, wakafanya marekebisho, wakarudi walivyoona reaction na okay.
Okay.
Sasa huo ndio wimbo.
Sawa sawa.
Yeah.
Aha, na hapo tunapozungumzia, umezungumzia teknolojia hapa. Je, unahisi kama kuna watu wamekosa kazi sasa hivi? Maana kama producer ana kinanda chake mle ndani, alafu anagonga beats zake anazitafuta mwenyewe anavyozitafuta, kinyume na nyie mlivyokuwa mnafanya, kwamba lazima awe solo ipigwe na mpiga solo, bass atapigwa na itapigwa na mpiga bass, na mambo mengine yote yaende.
Nani, mimi ni mwenyekiti wa kitu kinaitwa Mtandao wa Wanamuziki Tanzania, Tanzania Musicians Network, na tulikuwa wanachama wa International Federation of Musicians.
Okay. Okay.
Katika summit, World Summit ya mwisho mwaka 2004, swala hilo lilikuhusu watu wanaofanya playback, wanaokwenda na CD afu wanapiga.
Okay. Okay.
Lilikuwa ni jambo moja ambalo lilikuwa linapingwa kwa sababu ile International Federation of Musicians ni federation ya wanamuziki, wafanyakazi katika tasnia ya muziki.
Tasnia muziki ndio.
Kwa hiyo akasema hawa sasa wanatunyima ajira.
Ajira.
Maanake kwa misingi hiyo kwamba teknolojia inaruhusu kwamba mtu mmoja aweze kufanya vitu vyote hivyo na baadaye anaweka kwenye CD. Kwa hiyo mwanamuziki hana haja ya kuja na kuajiri watu wengine, kwa hiyo wanakosesha watu kazi.
Watu wengine, okay.
Kwa hiyo hilo kama International Federation of Musicians ilikuwa wazi, tulikuwa nalipinga, na in fact kwenye nchi nyingine wameweka kabisa na mpaka masharti kwa mambo ya playback huwezi kuyakuta.
Okay.
Tengeneza nyimbo yako, usiku unafanya live show, lazima uweko na watu wa backup wapige ile nyimbo yako ambayo ulifanya live show.
Backup. Sasa
Yote ni katika kulinda ajira. Hasa tuko kwenye nchi yetu hii ambayo tuna matatizo kwamba hatuna chama cha wafanyakazi wa upande hasa tasnia za entertainment.
ya muziki, okay.
Yeah, kama chama cha wafanyakazi. Na tulijaribu mwaka huo baada ya kutoka kwa wenzetu tupata experience, tulijaribu hapa kila kuna unakuta wanamuziki wenyewe hawakuelewi. In fact kulikuwa na matatizo makubwa na official mmoja wakati ule wa Wizara ya Utamaduni alikuja kusema bana, nyinyi sio wafanyakazi.
Wanamuziki sio wafanyakazi, wanafanya nini?
Sio wafanyakazi. Tukaambia sisi ni wafanyakazi.
Wanaishije?
Akasema yeye concept yake ya mfanyakazi ni kwamba anapata mshahara mwisho wa mwezi. Tukamwambia ile unapofanya kazi unanilipa ndio mfanyakazi. Kwa hiyo kwa muda ule nimelipwa, lazima niwe na terms zangu basic minimum. Na kweli tuchukua muda mrefu. Bahati nzuri tulipata pesa wakati fulani, tulikuwa tumeanzisha chama moja, tukaweza kuconvince chama cha wafanyakazi cha wanamuziki cha Sweden kimchukue yule afisa, akaenda kule kwenda alivyorudi akawa supporter wetu mkubwa, baada ya kuona kwamba ina maana gani kuwa na nani labor union ya wanamuziki.
Ya wanamuziki, ndio ndio.
Lakini sasa wanamuziki wenyewe wa nchi hii ukiambia habari ya labor union kama wanamuziki, bado imekuwa ni kitendawili cha kueleweka.
Hapo hapo tunapozungumzia hapo, kuna swala lilitokezea hapa hivi karibuni, swala la royalty.
Yes.
Naingia bar mziki unapigwa, naingia restaurant mziki unapigwa, lakini nikiuliza hawa jamaa wenye kazi hizi wanafaidika vipi, ni kwamba kwa sasa bado ni bure, ni kinyume na nchi zingine kama Kenya wanalipa na kwingineko wanalipa. Hii ina affect vipi muziki huu?
Kwanza lazima uelewe kwamba tatizo liko hilo hilo kama ninalokuambia la labor, la kuwa na labor union, na labor union ya wafanyakazi.
Okay.
Mwaka 95 mimi nilikuwa mwenyekiti wa chama cha muziki wa dance cha Mudata. Tukajaribu kuanza kufanya campaign ya kufanya radio, wakati wa radio ya taifa ianze kulipa kwa ajili ya maana tatizo inakuja kwamba ilianza kuvunja sheria ni radio ya taifa, na kwa hiyo radio zote zilizokuja baadaye zikaiga utamaduni huo.
Radio ya Taifa, mrengo huu. Okay.
Lakini sheria ipo wazi, Ya kulipia toka mwaka nani, kwa sheria mpya toka mwaka 2003 kulikuwa kunatakiwa broadcasters watumiaji wote wa kazi za muziki walipe royalties. Lakini waliokuwa wa kwanza kupinga kwamba redio zisilipe walikuwa ni wanamuziki wenyewe.
Aha.
Kwa hiyo hiyo 95 nakumbuka ilitoka ukichukua magazeti ya mwezi Mei ya gazeti la Majira ya mwezi Mei 1995 utakuta mpaka ilichorwa katuni moja Chamudata wametia kufuli nani upigaji, lakini wanamuziki waliokuwa maarufu wakati huo, unajua kila wakati kuna watu maarufu wao ndio walikuwa bwana, acheni radio ipige, imetusaidia miaka yote na nini na nini na nini.
Kwa muda huo kuna watu okay.
Kwa hiyo wao wakaipa nguvu radio kwamba nyinyi mnapiga kelele nyinyi kama chama, lakini nyimbo zao.
Wao wanataka zipigwe
The same thing is repeated actually miaka miwili mitatu iliyopita hapa, kwamba tulikuwa tunakutana na kamati ya bunge, kamati ndogo ya bunge kuhusu hilo hilo, kuieleza kuhusu kulipa royalties. Ikaonekana vyama tunakwenda kupiga kelele ya kwamba broadcasters walipe, lakini wanamuziki wakatokea tena ambao maarufu mpaka saizi wako juu, wakaja kupinga, sema bwana, radio hazina pesa. Kwa hiyo tatizo la kulipa royalties sio tatizo moja kwa moja la broadcasters, lina mkono pia wa wanamuziki wenyewe, unaona.
na wanamuziki
Halafu kuna wanamuziki hawa wadogo wanaoitwa underground. Wao wanasema bwana, sisi tuko tayari, pigeni tu ili tupate umaarufu,
tupate kujulikana.
unaona. Kwa hiyo sasa linakuwa gumu kwa sababu ya mechanics au nani, mchakato huu, hilo swala unalosema la royalties.
Okay, sawa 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 sawa. Kwa hivyo
Lakini katika nchi zingine of course watu wenye akili zaidi wakafika, bwana, hatutaki, msimamo wetu ndio huu kama wanamuziki wote. Ikaja kuwa rahisi.
ndio maana nakumbuka kuna nchi moja nilikwenda, nikaa naomba nipigiwe wimbo sijui wimbo fulani, akamwambia hapana, tutakupigia kulingana na zile orodha yetu inavyosema leo. Ni kwamba maana kumbe hawa jamaa wanalipia wanalipia kwenye restaurant fulani yes.
Kwa sababu yes, that's how it works kwenye restaurants, kwenye market, kwenye nchi nyingine kuna kuwa na utaratibu wa uwezo, hata mpaka restaurant zinakwambia zina playlist yake ya siku hiyo.
Yeah, ya siku hiyo.
Kwa hiyo hawapigi nyimbo. Lakini sasa sisi huku kumekuwa na ugumu, sio sisi, kuna nchi nyingi za Kiafrika ambazo hiyo shughuli ya restaurant, bar, sijui kuwa na playlist ni ngumu. Kwa hiyo wanakuwa wanapata kitu kinaitwa blanket license.
Okay.
Kwa hiyo wanalipa, wanaambia bwana, nyinyi kwa ukumbi huu unaweza kuchukua watu 200, kwa hiyo kwa mwaka mtalipa 500,000.
Okay.
Mpige nyimbo zozote mnazotaka. Kwa hiyo copyright society zinakusanya zile, kisha kusanya inalipa kutokana na sasa log sheets zinatoka kwenye radio ambazo ndio zinaonyesha nani maarufu, nani sio maarufu, nani kapa.
Nani nani kapata nyingi?
Kwa hiyo mgao unakuwa vile.
Sawa sawa sawa.
Yeah.
Nadhani tumegusagusa hapa na pale, sijui tuna mambo mengi sana ya kuzungumza, tumegusagusa hapa na pale, lakini ngoja sasa tuweza tukarudia kwenye, umesema JFK inakuja na bendi iko tayari, mazoezi ni makali kwelikweli kwa sasa hivi, na tutarajie tarehe 20 au 21 hivi kuelekea kwenye okay.
Kwa kweli kuna mambo mengi. Ndio. Sawa, haswa kuanzia 21 hivi nitakuwa na show moja Morogoro tarehe 13.
Okay.
Lakini hiyo ni subject kesho kutwa Jumamosi ndio tutakuja kujuana kama kweli.
Okay. Okay.
Kwa hiyo itakuwa kwa hiyo sisi kwetu kama bendi tunaenda kuchukua kwamba ndio mtihani kabla au test kabla ya the big thing.
Mtihani wenu. Okay, mnafanya testing. Okay, sawa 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 sawa. Sawa sawa sawa. Ni tumekuwa na Uncle John Kitime ambaye ni huwezi kuzungumza kama nilivyosema hapo awali, huwezi kuzungumzia mziki huu bila ya kutaja jina lake, na kweli tumejifunza mengi kutoka kwake.
Yes.
Ameanza mziki muda kidogo tangu 65 amesema, na hadi leo bado yuko very active.
Yes.
Ni ameweza kujireinvent mara mara kadhaa ili kuendelea kuwa relevant kwenye soko, na kwa hiyo nasema karibu tena MCL Extra, na pale utakapopata mambo mengine mapya tutakualika tena hapa uje tuelezee sasa JFK Band inaendeleaje, na ili tupate vionjo viwili vitatu.
Yes. Asante.
Nasikia ila kabla tujamaliza, nasikia kuna wimbo umetoa,
Tumetoa nyimbo kama tatu recently.
nyimbo mmetoa tatu. Okay.
Tulizo rekodi kama jina JFK.
Okay. Okay.
Kuna moja inaitwa Binadamu ambao kwenye style ya mduara ambao ndio nilikuwa nafanya na Kilimanjaro Band, tulipata experience hiyo.
Okay.
Alafu kuna wimbo mwingine unaitwa Usinisogelee.
Okay.
Usinisogelee ni wimbo wa kichekesho fulani kama comedy fulani hivi. Wa bwana mmoja analalamika, anamwambia mwanamke ambaye ni mke wa mtu, bwana usinisogelee, mume wako mimi namfahamu.
Okay.
Akitoka akijua hii habari itakuwa mbaya sana kwa afya yangu. Alafu kuna Sadaka Lawe. Sadaka Lawe ni mtu ambaye na mpenzi wake mwanaume mwanamke, lakini anasema tumeshaachana, naye mtaka amchukue.
Okay.
Mimi imeshindikana.
Naam, nimesikia. Na nyimbo tayari ziko tatu zimesharekodiwa na tayari zitaruka muda wowote.
Yeah. Yes.
Hii ilikuwa ni MCL Extra, mimi ni Paul Owere. Karibuni tena katika kipindi kingine, panapo majaliwa tutakutana tena hapa hapa. Asante sana. Yeah.
Thank you sir.
Asante.
Asante.
Bye.
Subscribe MCL Digital.